Jina langu ni SARAPHINA WILSON, mimi ni psychologist na mwanafunzi mzuri wa Dr. Harris Kapiga. Nitawapa a short brief story wakati anasema hapa because nina dakika 2 tu. This is not a prepared session. Mimi mwezi wa 4 mimi na shirika. Kwa sababu ni psychologist niliamua kufungua shirika linalo base kwenye mambo ya afya ya akili. Mwezi wa 4 mwaka huu, not even mwaka jana, mwaka huu, and I want to show you kwamba strength ni kitu cha tofauti sana. Mwaka huu mwezi wa 4 nilikuwa na akaunti ya shirika. Kwa bahati mbaya naweza kusema mmoja kati ya founder mwenzangu aka withdraw milioni 30 kwenye ile akaunti ya shirika. Alafu nilivyoenda benki nikakuta akaunti ya shirika imefilisika yote. Yaani hakuna tena kitu cha kufanya. Yaani kwamba kama hamna funds ama hamna posho mnafanya nini sasa? Hilo shirika silatakiwa lifungwe. Nilikuwa na ofisi A Mall. Nilikuwa na ofisi A Mall. I was going good, lakini ile ofisi sasa kama mmefilisika then mnafanya nini kwenye ile ofisi? Get out and fanya shughuli zingine. So baada ya hayo yote watu wakaanza kusema sasa huyu anakuwa kichaa. I want you to know. Watu wakasema huyu anakuwa mwenda wazimu sasa. The point ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naona kwamba sikuwa nataka kukubali yale mabadiliko, sikuwa nataka kuleta vile vitu viende. Kwa hiyo nika develop zile I don't know how to say, zile disorders. Sasa hizo disorders au hayo matatizo ya afya ya akili nilo develop, yani kwa watu huku nje wanaona ni kitu cha kawaida. Unajua kuwa na stress zilizopitiliza ni tatizo. Yaani wewe unafanya kazi, okay, nyie wengi hapa ni wafanya biashara. Wewe unafanya tu kazi, wewe ni biashara tu, wewe ni uko busy na kupost na huhangaiki na afya yako ya akili, unahangaika na afya ya mwili. Yaani wewe ukiumwa sasa hivi kichwa, unakimbia hospitali mara moja kwenda kupima malaria, lakini hautaki kujua sababu inayokuumiza kichwa. Do you see changamoto ilivyo? Sasa tunavyoendelea, wewe kweli ni mfanyabiashara mzuri, sawa? Wewe ni mtu mzuri kweli, tunajua unafanya biashara nzuri, lakini wewe are you heading ikija kwenye swala la afya ya akili? Wewe unajipanga mapumziko lini? Wewe una okay, apart from mapumziko, wewe unajisaidiaje ukiwa kwenye changamoto? Yaani una changamoto, tuseme una madeni, because this kwenye kundi la kina mama this is a very big issue. Una madeni lakini hutaki kufocus na yale madeni. Unataka, yani una focus na kulipa madeni lakini hautaki kujua chanzo kilichokufanya ukawa na madeni. Yaani wewe unatatua tu matatizo ambayo yako physically, lakini yale mentally haujui how drained are you? Wewe unatafuta wateja kwenye swala zima la biashara yako, lakini hauangalii how far you have come. Ni wewe na kulalamika na maisha ni magumu. Juzi nilikuwa nawaambia kuna watu wanalalamika kuhusu maisha ni magumu, si ndio? Maisha ni magumu and all such stuff. Umewahi kuhesabu vitu vingapi vya baraka ulivyonavyo kwenye maisha yako? How far you have here? Arusha kuna wanawake wengi sana, lakini imagine you are here today. You are just here today. Hauhesabu baraka zako. Wewe unahesabu manunguniko tu, like from Monday to Saturday. Wewe ni manunguniko, wewe ni chuki, wewe ni hasira. Sasa hivyo vitu vyote vinahitaji msaada. Wewe unafanya biashara, tunajua una hela, lakini haujipendi. You just don't love yourself. Yani eti kwa sababu uliachwa, kwa hiyo umeona na wewe ujiache. Tunasema ukiachwa usijiache. That's the issue. That's one. Lakini kitu kingine, last but not least, hebu tujitahidi sana kama tunavyotunza afya zetu za mwili, tutunze na afya zetu za akili. Wewe kulipia therapy ukasikilizwa sio jambo la wewe kuhimizwa sasa tuone umechanganyikiwa tukufunge kamba tukupeleke kule wanapotakiwa kutibiwa. Wewe jihangaikie. Mimi nawaambia watu jihangaikie. Yaani ukisikia kuna mahali watu wanakutana wanataka kuongea kuhusu mambo ya afya ya akili, nenda. Watu wanaongea kuhusu biashara, nenda. Watu wanaongea kuhusu kitu fulani, go there. Yaani hata kama hujapata vitu vitatu ambavyo vinakuhusu wewe, lakini you'll have to learn namna hata ya kutoka kwenye hiyo changamoto ulionayo. Nenda jihangaikie as a woman, as a man, jihangaikie ufike kwenye point ya maisha ile unayoitaka. Asanteni.
Kofi, makofi kwake.
Asante Sarafina, endelea kujipenda, jikubali wewe mwenyewe, mtu asikwambie yani yule sio nini ukapoteza focus. Focus ndiyo anachokisema, na pia penda kujiangalia, sio unauma hiki kitakuwa kidole tu, panado ziko wapi? Sijui nini nini. Kaangalie tatizo hususan kichwa chako ili kisiweze uweze kusimamia vyema. Na Sarafina ndiye amebahatika kutufungia jambo hili leo, tuseme amin. Wale wengine wasema alhamdulillah. Shukrani sana kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa nao toka tunalianzisha hili. Wenzetu wa leo tena walikuwa nje na sisi wengine Ng'aring'ari, Dambwe pamoja na Mgundini tulikuwa huku ndani. Crew nzima ya production, Umi Kitwana ambaye sasa anaenda kuwainua meza moja moja kupata huduma ya chakula. Nimemwona my brother Mwidini kule ambaye ndio dereva wetu, ameweka mambo vyema kabisa, na Harun. Lakini mimi naitwa Binti Walioka, Sakina ndio jina langu, na wapenda wana Arusha. Tukutane kesho mkiwa mmependeza, mmenoga dada, tucheze tuselebuke. Uongo kweli? Wanawake oye! Arusha safi! Malkia wa nguvu 2025.